Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.
Usiku Wakristo wote duniani waungana katika mkesha wa Pasaka. Loleza TV imetia timu katika kanisa Katoliki parokia Mbeya mjini, Anthony Padua.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, usiku huu mtakatifu ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alitoka mautini akawa mzima, kanisa linawaalika wanawe waliotawanyika popote duniani waje pamoja kukesha na kusali. Basi kama tukiadhimisha kumbukumbu ya Pasaka ya Bwana kwa kusikiliza neno lake na kuyatukuza mafumbo yake, tutakuwa na tumaini la kushiriki naye shangwe ya kushinda mauti na kuishi pamoja naye kwa Mungu. Tuombe. Ee Mungu, wewe umewatia waumini moto wa upendo wako kwa njia ya mwanao, utakaze moto huu mpya na utujalie sisi tuwake tamaa ya mawazo ya mbinguni kwa sikukuu hii ya Pasaka, tuweze kusifikia mbele yako kwa mioyo inayotakata. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kristo jana na leo, mwanzo na mwisho, Alfa Omega. Karne utukufu ni wake na enzi pia, daima na milele. Amina. Amina. Kwa majeraha yake matukufu mwanga wa Kristo aliyefufuka kwa utukufu utuondolee giza moyoni na rohoni.
Mwanga wa Kristo.
Na Yesu Kristo sasa amefufuka.
Na mapadri nao watoa somo kwa waumini.
Kwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nanyi sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba atawatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao. Wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno la Bwana.
Katika somo la Baba Paroko amesisitiza upendo, amani na ushirikiano.
Mambo mengi ya kujaribu kutukumbusha wajibu wetu kama wana wa Mungu katika taifa jipya.
Ambalo limenunuliwa kwa damu yake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini toka tunapoweza kusherehekea Pasaka, tumerudishwa kwa siku tatu kutambua wajibu wetu zaidi. Siku ya kwanza tulisherehekea kula pamoja Yesu na wale wafuasi wake, na tulisherehekea kwa kupata daraja takatifu ya upadre ama kwa mitume wake, na kupewa amri ya kwamba tupendane. Na kwa kupendana ni kule alikotoa yeye mfano wa kuwa tayari kusafishana katika maisha haya, ili daima tuone wenzetu wanakuwa mbele ya Kristo safi. Hii ni sherehe ya kwanza ya kusherehekea Pasaka. Tumesherehekea kwa kula pamoja na Kristo. Tumesherehekea kwa kupatiwa mapadre katika jamii na mwongozo wa maisha katika taifa hili. Wapendwa, tumesikia masomo mengi sana, lakini masomo haya mengine labda maneno moja ama mawili tu yametubakia, lakini nataka tukumbushane tu maisha yetu katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Kweli yana tabia hiyo ya kula pamoja, ya kutumia sakramenti na kupendana. Kwa nini baada ya siku 40 tumejitosha mambo mengi, tumejikatalia mambo mengi, lakini mbona moyo wetu bado una fitina na fulani? Kwa nini moyo wetu hautaki kusafisha wenzetu? Mambo ya mateto kutendana, mambo ya kudharau wale ambao wanaonekana ni wadhaifu katika maisha ya kidini badala ya kuwasaidia. Kwa hivyo leo ni sherehe inayojumlisha mambo yale namna tulivyoanza katika taifa hili, tupendane. Ya pili, jana tulisherehekea sherehe hiyo ya Kipasaka kwa kuona namna Kristo alivyotekeleza ujumbe huo kwa mateso, madharau, kutukanwa na hata kuachwa. Sisi katika maisha yetu ya Kikristo, mara ngapi tumeshindwa kuachana na marafiki, kuachana na tabia ama ofisi zenye kutufanya tusiwe wakamilifu katika Kristo, kwa kuogopa magumu, kwa kuogopa mateso. Hata hivyo, Yesu katika mahangaiko hayo alipenda kitu kimoja, kusema anawasamehe. Je, sisi katika mateso tunavyoteswa na watu hapa na pale, tuna uwezo wa kusema na wasamehe? Na Tujiombe kwa Mwenyezi Mungu atujalie ili tuwe na hali ya Bwana Yesu Kristo, kuwapenda wale wanaotudhulumu, kuwapenda wale ambao wanatupatia matatizo, kama kati ya familia, baba ama mama ama watoto, kati ya jumuiya ndogo ndogo, labda familia moja ina mambo yake ambayo hayaendi vizuri. Je, tuko tayari kusema kuwasamehe kwa sababu hawaelewi? Ama ndio sisi tutakuwa watu wanaotangaza makosa yao na kuona sisi ni wema zaidi? Mapato ya watu ambao hawatembei pamoja na Kristo katika taifa hili ni hawa wasengenyaji, ni hawa wenye kuandika vijibarua barua ovyo ovyo hivi, ovyo ovyo hivi. Kama kweli unataka kumsafisha mtu, uende ukamuoshe miguu. Hapo tukawa umetimiza. Na wala wale wenye kufurahi furahi wakiwa na mwenzao mmoja anapata matatizo, hao hawako safari pamoja na Yesu Kristo, hawapiti katika Pasaka hao. Ili tuweze kufufuka kama ni yeye, pamoja na yeye, lazima tuishi Ijumaa Kuu kama sherehe yetu ya Pasaka. Sasa tunasherehekea ufufuko wake ambao kwetu sisi unaleta kitumaini, inatutia nguvu kwamba hata magumu yapo, unafika wakati tunafufuka. Hizi siku tatu tunasema tunasherehekea kilele cha sherehe ya Pasaka. Alafu toka Jumatatu na kuendelea kwa siku 8 tutasherehekea mambo ya Pasaka tu, mambo mengine hapana. Kwa hivyo tujaribu kujihamasisha katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Ile ya kula pamoja, si lazima mule pamoja wote, mara kwa mara huwa mnakula pamoja, nafahamu. Ya pili, kwamba tutumie hawa watu walioweka Yesu Kristo, mapadre, kwa kutoa, wanaotoa sakramenti. Sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tuwatumie. Alafu tuishi katika hali ya kupendana, kusameheana, kuhudumiana na kutakiana mambo mazuri. Wapendwa, tumesikia mengi, wasomaji hao wametusomea mambo mengi. Niona mtu mmoja alilala usingizi huku, lakini si kitu, wala uwepo wake ulikuwa mzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Moja kwa moja tukiwa jijini Mbeya katika kanisa la Katoliki hapa karibu na hospitali ya rufaa Uzunguni. Leo ni usiku wa kuamkia siku ya Pasaka. Nipo na vijana hapa, nataka niwaulize maswali kadhaa kuhusiana na siku ya leo. Hivi kwa nini mpo hapa?
Tupo hapa kwa sababu ya kusherekea kufufuka pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anafufuka siku ya saa 6. Ina maana ndo siku inakuwa siku tayari imeanza saa 6 kamili. Na
Nimekuelewa. Ni kitu gani kilichopelekea kifo cha Yesu?
kutokana na dhambi zetu sisi kwa kadri ya maandiko matakatifu yanavyosema, kwa baada ya kutumwa hapa duniani, ndio hivyo baada ya kusurubiwa tangu jana, sasa mpaka imefika leo, ina maana saa 6 ndipo atakapofufuka. Kwa hivyo tumekuja hapa kufufuka naye.
Haya, nimekuelewa vizuri sana. Sasa unajifunza nini katika siku kama ya leo au katika kipindi kama hiki?
Katika siku kama ya leo najifunza mambo mengi. Kwanza, cha kwanza najifunza ukarimu wa kwake Mungu mpaka akaamua kuja hapa duniani Hivyo bado najua kama na nafasi na mimi, yani na maana Mungu amekuja kwa ajili ya kunirudisha mimi maisha, nizidi kuyaisha maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo bado ninajua nafasi yake aliyoingia hapa duniani, kwa hiyo ninashawishika na kufanya matendo yale ambayo yanastahili ili nisije nikamuuzi baadaye, kwa sababu dhambi zetu ndizo zilizomfanya yeye mpaka amkute mauti.
Wewe umesema umeshawishika kuhusiana na hii siku ya leo na umefundishika.
Na
Vipi, unawafunza vipi wenzio?
kwa wale Wakatoliki hasa ambao wameshikilia dini kamili na wanajua nini maana ya Yesu Kristo na alikuja hapa duniani na kuteswa na mpaka kufufuka kwa sababu gani, basi watakuwa wamenipata vizuri kwa uhakika na kupata funzo kwamba Mungu yupo na kwamba kwa yale makosa ambayo tumeyafanya, basi sasa amekuja imradi kulipiza kile kisasi ambacho sisi tumekitenda. Basi kwa hiyo inabidi tusirudie tena dhambi tunazozitenda, na ndio maana kwa urahisi akatuachia hata dhamana ya kitubio kwamba tunapokosea basi tujirudi kwake. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kwa kila dhambi ambayo tunaikosa basi tuzidi kurudi kwake kwa kufanya kitubio. Nadhani itakuwa njia rahisi.
Tupo na mzee wetu hapa katika kanisa la Katoliki. Mzee, kwanza tungeomba ujitambulishe jina lako, watazamaji wakufahamu.
Asante sana. Mimi naitwa George Mtambo, ni mzaliwa hapa hapa Mbeya, ni Mnyakyusa kwa kabila langu, japokuwa nimepanda hivi juu utafikiri Msukuma, lakini sio Msukuma, mimi ni Mnyakyusa.
Asante sana, lakini kuna maswali machache tutakuuliza kuhusiana na shughuli nzima ya leo iliyotokea hapa katika usiku wa kuamkia siku ya Pasaka. Swali la kwanza tunauliza, kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo, usiku wa leo kuamkia siku ya Pasaka?
Kwanza usiku wa leo, kwanza nilichojifunza cha kwanza, ule ushirikiano na ule ukaribu wa waumini, kwa sababu kwanza katika kanisa letu nani makao makuu ya kiaskofu, ni kwamba katika kulipamba ili kanisa, katika kufanya usafi, kwa kweli tumeshirikiana na tulikuwa na mshikamano pamoja na waumini wote. Alafu na vile vile nilichojifunza kingine, mahubiri ya Baba Askofu Chengula. Ni kwamba kwa kweli ametulisha kiroho, amefundisha mambo mengi sana ambayo kwa kweli yameleta uzito fulani wa kiimani na umetujenga kiimani. Hata tukizingatia kipindi hiki kweli ni cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye siku tatu zilizopita alikuwa kaburini na baada ya kuteswa vibaya sana tena mno, lakini Baba amesisitiza sasa kwamba tunapofufuka tufufuke pamoja naye.
Na ni vizuri sana, lakini je, unadhani mtu ambaye leo hajafika katika usiku wa kuamkia siku ya Pasaka amekosa nini?
Kwa kweli amekosa vitu vingi sana. Kwanza amekosa ile kupata umaana halisi wa sikukuu ya Pasaka, na wamekosa na mahubiri vile vile ambayo angewajenga zaidi kiroho na kimwili vile vile.
Tupo na mama hapa katika kanisa la Katoliki mjini Mbeya. Mama, tungependa kufahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Anna Robert Kasiba, natokea parokia Mbeya mjini, Antoni wa Padua. Napenda sana kufurahia sikukuu ya Pasaka kwa sababu ni ya ufufuko wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapenda sana kufurahi pamoja, kumfurahia Yesu Kristo alivyoteswa kwa sababu ya kwetu sisi. Napenda kuwashauri sana na wale wasiosali wapende kuja kuwasali kwa sasa, nyakati zimekwisha.
Kutokana na misa ya leo ya kuamkia usiku ya usiku wa leo kuamkia siku ya Pasaka, umejifunza nini?
Nimejifunza mengi, nimejifunza upendo, nimejifunza yani kwa kweli nimejifunza mambo mengi, nimejifunza haswa upendo, kusameheana na vitu vingi daima.
Unadhani watu ambao hawajahudhuria misa leo wamekosa nini?
Wamekosa vitu vingi kwa kweli. Kwa baba leo alichokifundisha kakifundisha kitu chema sana. Wamekosa ni vitu vingi vya upendo kwa kweli.
Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Maria Makulata Romanus Mpepo.
Na wewe?
Abi Charity Said.
Sasa dada zangu, nataka niulize swali moja au yanaweza kawa zaidi ya moja.
Ndio. Yes.
Je, umejifunza nini wewe?
Siku ya leo nimejifunza, cha kwanza nilichojifunza nimejifunza jinsi gani yani ya ku yani jinsi ya yani cha kwanza niseme cha ukweli nimempokea Yesu vizuri. Yani hicho ndio cha muhimu sana. Na nashukuru Mungu nimeiona Pasaka ya leo. Sina kingine.
Na wewe?
Mimi ninachomshukuru Mwenyezi Mungu Nimefikisha hapa mama, niseme ni mara yangu ya kwanza. So nimejifunza vingi. Yes.
Kama
Kuamini Mungu, nimempokea Mungu, alikufa kwa ajili yetu, kafufuka, hivyo ndio.
Unadhani watu ambao hawajafika kwenye misa leo wamekosa nini?
Nimepata vitu vizuri sana.
Na wewe?
Nimekosa baraka na vinginevyo.
Naitwa Dominic Mizengo.
Dominic Mizengo, una undugu na Pinda?
Sisi ni wa sehemu moja ila babu ni tofauti.
Okay, vizuri sana. Na maswali kadhaa nitakuhoji kuhusu ibada ya leo kuamkia siku ya Pasaka. Umejifunza nini kwenye misa leo?
Kwa siku ya leo nimejifunza jinsi gani kijana au mtu yoyote yule ambaye yani we ni Mkristo kweli, jinsi gani inabidi utumike katika kanisa na pia kumtumikia Mungu. Ikiwa ni pamoja kutoa muda wako kujifunza neno la Mungu na pia kuwafikishia wale watu ambao hawana uwezo wa kulipata neno, kuwaeleza jinsi gani wanabidi wao wamrudie Mungu na kutenda matendo mazuri wakiwa bado wako hai.
Ungekuwa mwanafunzi wa Yesu, siku ile Wayahudi wamefika kumkamata Yesu, ungefanya nini?
Kwa mimi kama mimi, naweza nikasema ningepambana sana kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu mzuri. Yani nisimfananishe kama mtu, yani alikuwa ni kiumbe mwenye nguvu sana. Sasa mimi kama mimi ningejaribu kupambana na wao, japo walikuwa wengi, lakini kwa sababu nafahamu Yesu ni mtu mwenye nguvu na ningekaa upande wake daima siku zote.
Lakini kuna kati ya wanafunzi wa Yesu kuna mwanafunzi aliahidi waliahidi kwamba tutakuwa pamoja, lakini mwisho wa siku hawakuwa pamoja. Je, na ahadi yako ni kama ya wale?
Naweza nikajibu kibinadamu, lakini kiroho Mungu ndio huwa anafahamu. Nadhani niseme kwamba mimi kibinadamu ningepambana kiivo, lakini kiroho siwezi nikajua, labda shetani aliwapitia kidogo.
Kwa hiyo ina maana maandiko yalitakiwa yatimie.
Ndiyo, maandiko yatakiwa yatimie, kwa sababu mimi ninachokifahamu hata Yesu mwenyewe alikuwa na uwezo wa kupambana nao wale kutokana na nguvu alizonazo, lakini yeye alitulia ili mradi tu neno la Mungu liweze kutimia lile ambalo amepangwa yeye kulitimiza.
Unamshukuru Yesu kwa lipi hasa?
Namshukuru Yesu kwa kunisaidia kuweza kufika hadi siku ya leo, kwa sababu wengine hawana uhai kama siku ya leo, wengine wamefariki. Alafu pia namshukuru Yesu kwa sababu mimi natumika katika kanisa. Ndo kama hivi unavyoongea na mimi, hivi nipo kwenye kituo cha vijana Youth Center. Tupo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, alafu baadaye turudi shuleni kwenda kuwafundisha wenzetu neno la Mungu, wale wanafunzi wenzetu, lakini pia watu wengine wa madhehebu mengine kuhusiana na imani ya kanisa Katoliki, alafu pia na imani ya kumuhusu Yesu Kristo iliyo ya kweli.
Kwa mfano leo ungeenda mbinguni, ungekutana na Yesu, ungemwambia kitu gani kimekosekana duniani?
Mimi ningemwambia kuhusiana na haki, kwa sababu katika dunia hii haki, naweza nikasema haki hakuna saizi. Tunaona vita vingi vinatokea, tunaona maovu mengi yanatokea, na pia juzi juzi kama mlisikia, kuna kijana mmoja alipata matatizo na alikutwa na zuhura, baadaye kutokana na ile vurugu za hapa na pale alifariki. Kwa hiyo yote hayo ni kutokana kwamba haki hamna, ubinafsi ndio upo mwingi. Kwa hiyo ningemwambia Yesu aweze kuangalia dunia, kuwasaidia kwamba kuwe na haki na pia watu wote waache ubinafsi, bali wamfuate yeye na njia zake ambazo wataweza kufika mbinguni.
Naitwa Stanislaus Msafiri, natokea Ilemi Mapelele.
Geuza vizuri mama.
Nimekuja hapa kwa ajili ya mkesha wa Pasaka.
Umejifunza nini katika mkesha wa Pasaka?
Leo nimejifunza uwepo wa Mungu.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.